Sasa lakini akawa amepelekwa kule na mimi nikaenda, nikienda nikapata huko Kiunga na mwenyewe nikamshuhudia chifu huko kule. Nikasema hii italeta mzozo, chifu atoke. Sasa kuja kuangalia, kumbe walifanya gazettement wakaongeza mpaka huko Ishakani 10 kilomita ya bahari wanataka, na wakati wa election wakaweka chief wa kule na akamkalisha wakakalishwa ijara, hajawahi kuja kule mpaka sasa ndo anakuja naye. Sasa mimi nasikitishwa, Nurdin amekuwa akitusaidia sana kule kwetu Lamu East. Sisi tukiona pengine ni msaada kwa sababu kucombat mambo ya Al-Shabaab operation area, lazima watu wasaidiwe saidiwe, ndo haya mambo ya Al-Shabaab yaishe na ile gap iondoke between wananchi na forces, gap ipunguzike, ndo wakiona kitu wapate kusema. Kumbe ni wanachukua advantage ya with the existing situation tulionayo Lamu. Wao wanasema wale wenzetu wamechukua na wao wachukue. Kuchukua wanataka 10 kilomita za bahari iwe kwao, ambapo sehemu hiyo mimi nimepigiwa kura. Ishakani kuna polling station. Ishakani administratively imekuwa under our county commissioner wetu wa Lamu. Ishakani imekuwa under DCC wa Lamu East, imekuwa under chief wa Tiki siku zote. Ghafla sasa hii wamekuja na vituko vyao. Mimi nawaambia sisi si wanyonge, sisi si wanyonge. Msithubutu ati mnaleta chifu kisha baada ya wiki 2 mlete watu over our dead body. It will not happen. It will not happen inshallah. Sisi tuko tayari, hata kama kwa vita tuko tayari. Takbir!
Allahu Akbar.
Katika mkutano ambao umefanyika leo kuzungumzia kadhia ya utetesi wa mpaka baina ya Garissa na Lamu County, hasa kuhusu eneo la Dar es Salaam Point iliyoko Ishakani, wazee wamezungumza na wameamua yafuatayo. Kwanza, baada ya kuiangalia katiba na kuangalia kanuni na sheria ya Kenya, imethibitika kwamba mipaka ya Lamu na Garissa County iko wazi chini ya sheria ya District and Province Act ambayo imeweka wazi. Sasa wazee wamepitisha kwamba kutakuwa na mkutano wa viongozi wa Lamu chini ya gavana wa Lamu ili kuweza kuzungumza, kuweza kupeleka surveyors waweze kutengeza ripoti ya kuthibitisha na kutoa shaka kabisa kwamba Dar es Salaam na Ishakani kwa jumla iko katika kaunti ya Lamu. Baada ya kupatikana ripoti hiyo, ripoti itapelekwa na viongozi kwa waziri mhusika wa mambo ya usalama wa ndani Profesa Kindiki, apewe uthibitisho wa kuonyesha kwamba sehemu ile iko katika kaunti ya Lamu, ili aweze kufutilia mbali zile gazeti walizoweka za kuweka mipaka ya administration ambayo wameingia katika kaunti ya Lamu na wakapeleka Garissa. Na baada ya mkutano huo, ikiwa waziri pengine hatoweza kulifanya hilo, wazee kwa sababu ya hekima na busara yao wamepitisha watakwenda kwa waziri Principal Secretary, Cabinet Secretary Mheshimiwa Mudavadi, ili aweze kuihusisha serikali ya Mheshimiwa Ruto kuweza kueleza kulingana na sheria kwamba ile eneo lile ni eneo la Lamu na watu wa Garissa wasiliingilie ili kupatikane amani. Mwisho, ikiwa hilo halikuwezekana, basi itakuwa hatuna budi isipokuwa kwenda kotini kuweza kupata maamuzi ya koti kwamba ile sehemu ni sehemu ya Lamu na si sehemu ya Garissa.
Mimi nimeshukuru sana na nimefurahi kwa mkutano huu wa leo, na nafikiri tumepata resolution ambazo kwamba zimetupatia mwelekeo na zimetupatia mwongozo kama Wabajuni kulingana na hili swala ambalo limetukabili. Kwa hivyo cha zaidi mimi nataka kuambia ndugu zangu Wabajuni, tuweni makini, tuko imara na tunalifuatilia hili jambo kwa kina na tutahakikisha tumelipata mkomo wake na mwisho wake. Kwa hivyo tutahakikisha Hili jambo limefika mwisho na haki imepatikana. Kila mmoja amepata haki na hakutakuwa na vita wala mivutano, inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Kulingana na tulivyokutana leo, tulivyoamua, alhamdulillah, twashukuru tumeweza kuungana sote kama jamii moja. Tuko tayari kwa namna yoyote sisi kuweza kulifanikisha hili jambo, na twasema kuwa wasitujaribu, sisi tuko tayari. Shukran, wabillahi tawfik. Asante.
Kaunti mpaka beacons zajulikana.
Hapa yuko angalia jamani,
Kumbuka ile siku ya Gen Z.
Mm.
Wewe unakumbuka siku ile?
Mambo ni mapole.
Yes. Hajaongea. Mlete hapa aongee sasa hivi. Eh. Hata nilikuwa nikupigie nimesahau tu, wameongea walitoka wewe kupigia. Aongelea hapa.
Yambe iko na bulban nimekumbuka. Inakuanga na ile nini mbele.
Ukija tena utapiga?
Hmm?
Ukija tena utapiga?
Napiga.
Dickson nikija tena utapiga.
Nakumbuka hiyo video.
Ila alikasirika hiyo.
Sirika mbaya mbovu. Anaitwa Dickson Okesa Matungulu Masengeli.
Yule jamaa mteteni pesa yangu yule.
Hao Waluhya mko na mchezo.
Masengeli ni jirani yangu yule.
Ni Mluhya huyo jamaa kumbe?
Eh. Hata kuna Masengeli mwingine alikuwa hapa.
Sasa mbona mnamtetea na ni mkora?
Si mkora Masengeli
No,
Mbona anakataa kupata bendera?
no, wewe
anaitwaje kwa makosa yenye jamaa.
ile no ni ukora wake, si ofisi.
Hiyo ni makosa bana.
Sasa si basi si ofisi ilienda.
Wanasema ofisi. Hapana
Bana
Alituma alituma alituma
ofisi. No, wanasemanga the senior post.
anatuma aje naenda wanatakikana.
alituma.
Wanatakanga the senior most.
Kija tena.
watu wangu wa kutoka Kiunga na wengine kutoka Ishakani wakanipigia wakasema wamepelekewa chief. Nikashangazwa sana, na kawaida chief anatoka kwa ile sublocation au location. Huyo chief ametolewa ijara akapelekwa Ishakani. Ghafla ashavaa uniform, hajulikani na mtu, yeye ndo aenda kuuliza mimi Dar es Salaam Point ni wapi? Anauliza yule chief wa Kiunga Dar es Salaam Point ni wapi? Haya, nikaona nikapiga OP, tukafanywa mkutano wa conference call na ikaonekana kama ame overlap. Sasa lakini akawa amepelekwa kule na mimi nikaenda, nikienda nikapata huko Kiunga na mwenyewe nikamshuhudia chifu huko kule. Nikasema hii italeta mzozo, chifu atoke. Sasa kuja kuangalia, kumbe walifanya gazettement wakaongeza mpaka huko Ishakani 10 kilomita ya bahari wanataka, na wakati wa election wakaweka chief wa kule na akamkalisha wakakalishwa ijara, hajawahi kuja kule mpaka sasa ndo anakuja naye. Sasa mimi nasikitishwa, Nurdin amekuwa akitusaidia sana kule kwetu Lamu East. Sisi tukiona pengine ni msaada kwa sababu ku combat mambo ya Al-Shabaab operation area, lazima watu wasaidiwe saidiwe, ndo haya mambo ya Al-Shabaab yaishe na ile gap iondoke between wananchi na forces, gap ipunguzike, ndo wakiona kitu wapate kusema. Kumbe ni wanachukua advantage ya with the existing situation tulionayo Lamu. Wao wanasema wale wenzetu wamechukua na wao wachukue. Kuchukua wanataka 10 kilomita za bahari iweko kwao, ambapo sehemu hiyo mimi nimepigiwa kura. Ishakani kuna polling station. Ishakani administratively imekuwa under county commissioner wetu wa Lamu. Ishakani imekuwa under DCC wa Lamu East, imekuwa under chief wa Tiki siku zote. Ghafla sasa hii wamekuja na vituko vyao. Mimi nawaambia sisi si wanyonge, sisi si wanyonge, msisubutu ati mnaleta chifu kisha baada ya wiki 2 mlete watu over our dead body. It will not happen. It will not happen inshallah. Sisi tuko tayari, hata kama kwa vita tuko tayari.
Takbir! Allahu Akbar.
Asigawa amalize.
Boss, tuna malalamishi tuweze kuzungumza.
Si tuko hapa kwa ajili yenu.
Njoo, hey. Bro. Ah, watapewa nafasi. Njoo, njoo mashauri. Badawi, njoo kwa conference. Haya, njoo hapa. Ah, sote. Njoo hapa mimi. Haya, anza. Huyo hapa ameanza. Andeni zungumzeni kuhusu mambo mliokuwa hapa mkuna nini?
Si
Sheikh Omar bin Dahman. Welcome here. Huyo ndo mshakani mwenyewe.
Yes.
Huyo atoi
Wetu wakienda ku barani wakifanyaje? Mashamba tange wakichoma moto, wakija miaka mimi nilikuwa na miaka 5 hivi.
Tunangoja mwenye anashika mic.
Rigombo rigombo mwana wa rigombo
Ule wa kushika mic kwa
miaka mingi.
Rashid, Rashid, Rashidi, Rashidi, namtaka mama hapo.
Yupi?
Mama. Mama ndo.
Shakila njoo njoo.
Nipishe kidogo mzee. Shakila nipishe kidogo. Mzee kidogo nipishe hapo.
Nyuma kidogo, nyuma kidogo na turudi nyuma. Nyuma kidogo.
Tuko tayari kusoma Resolution ama maamuzi ya wazee.
Sema nyuma.
Piga kelele wakasema hatuwezi kuwa na majimbo 10. Tukaja na devolution. Sasa hii devolution wakasema tutaiga, walikubaliana kwamba hizi kaunti 47.
Haya ndiyo mambo sisi kama jamii na kama viongozi. Kitu cha kwanza ningependa kuwaomba nyote jamii ya Kibajuni, kwanza kuitambua sisi ni kina nani. Hilo ni jambo muhimu, sisi ni kina nani kwanza. Tutakapojitambua sisi ni kina nani, turudi tuwatambue viongozi wetu hapa na kuwapa nguvu na pawa kuweza kusimama mbele kwa niaba yetu kwa sababu ya hili kwanza.
Litatua. Nne, nataka kuwashukuru viongozi wetu, Seneta mteule Bi Shakila Sharif, tutajua tuko wapi. Sisi tulipokwenda pale ilikuwa ni watu wataka majimbo.
Nawauliza, tuna senator yuko hapa? Tuna mbunge wa Lamu West yuko hapa? Tuna women rep naye aje atoe maoni yake tafadhali, kiongozi.
Kukaa chini tuwe na ushahidi kamili wa kuweza kupambana na hili jambo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Bajuni, kuna njia nyingi. Tutaweza kwenda kotini, tutaweza kupondana hata kwa simbo, lakini hatuyasikilia huko. Mimi baada ya kumwandikia barua Mudavadi, nilimwekea map ya Google. Wajua tunasema thank you to technology, kwa sababu mtu kama ana uwezo anaweza kuingia ofisi yoyote akaenda akabadilisha mapu, because you have the power, you have the capacity, you have the resources. Lakini huwezi kubadilisha Google Map. Na Google Map ni msema kweli, inakupeleka pahala usipopajua na ikakufikisha. Kweli urongo? Kwa hivyo mimi niko na Google Map ambazo zinaonyesha wazi Ishakani iko Lamu County, iko Kiunga Ward.
Mwenyezi Mungu kwamba sisi Wabajuni sote ni Waislamu. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyotupatia, si kabila nyingine yoyote isipokuwa sisi Waislamu. Inamaanisha sultani wetu Sharif, Mheshimiwa Ruweida na waheshimiwa wote walioko hapa, ni furaha kubwa kwamba sisi ni siku muhimu sana. Kama
Gavana mpaka mfagiaji.
Sawa, tujikomboe.
Kitu ambacho wa ardhi yetu iliyoko Ishakani na Dar es Salaam College. Kuwa naambia serikali ndio wa kwanza ambaye ataka kutudhulumu.
Pingamizi nilizozipata.
Toboa, toboa, toboa.
Sawa. Ehe, na la tatu tumesema wale majirani wale kabila fulani ambao watakutuvamia, wao kutuvamia kama vile Sultani alivyosema, wamezoea, lakini wamesahau sasa mambo ni different. Sisi tuko na uchungu. Mimi niwaambie jamani, mimi tukishinda ni yetu sote, itakuwa kila mtu atapata sifa tumeshinda. Tukianguka jambo hili tusiposhinda, lawama ni langu mimi, ndio niko elected leader. Hata Mheshimiwa Shakila hamjamchagua, ni kwao, lakini hana hawezi kuweza, akitaka kujitetea aweza kusema hamkunipa kura, mlipa kura Ruweida. Kwa hivyo mimi ni lazima nishinde, Mungu akipenda, kwa sababu jambo hili litaniathiri mimi mpaka vizazi vangu vinavyokuja, ataambiwa hawa walidhanya. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tushinde, tukiwepo sote vizuri. Nimefurahi kwanza Mheshimiwa Sharif kwa sababu kule Sofia Abdi ameshikana na ule mbunge wa Ijara. Leo mimi Mheshimiwa Sharifu uko hapa pia mimi amenipa nguvu. Sublocation wakamweka huko, wakamvesha kofia huko huko. Na chifu ninavyowaambia msifikirie ni mmoja wa Ishakani. Hizi vita machifu ni watatu. Kuna mwingine chifu mwingine amewekwa waitwa Madhi wale Mahadhi sijui upande wa Basuba wote. Pia Basuba wote ukiangalia mpaka wao mpaka milimani imeingia kwao. Umeelewa? Kuna chifu pia wamemweka hapo. Hajaletwa huyo. Amewekwa. Na kuna chifu hapa kwa huku Budhei huko. Pia naye amewekwa. So machifu wa Lamu East ambao waletwa wapya ni wangapi? Watatu.